Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni mara baada ya taarifa ya Simba ya kumsamehe Clatous Chota Chama na kumrejesha kikosini mara moja. Jemedari Saidi anasema suala la Clatous Chota Chama limechanganya sekretariat kuliko hata Clatous mwenyewe. Tarehe 21 Disemba 2023, sekretariat ya klabu ya Simba kupitia afisa mtendaji mkuu wa Simba CEO alitoa taarifa kwa umma kwamba klabu hiyo imewasimamisha wachezaji Clatous Chama na Nasor Kapama kutokana na utovu wa nidhamu. Taarifa hiyo ikasema wachezaji hao watapelekwa kwenye kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Mwezi mmoja na siku 12 baadaye, sekretariat ya klabu ya Simba kupitia afisa mtendaji mkuu CEO inatoa taarifa kwamba mchezaji Clatous Chama amesamehewa na anajiunga na wenzie mjini Kigoma. Taarifa inasema kwamba haya ni maamuzi ya kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ambayo ilipitia maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika kumsamehe mchezaji. Bodi ikaridhia na kusitisha kumpeleka kwenye kamati ya maadili. Siona sekretariat hawatupe taarifa zinazolingana, wanatuacha na mkanganyiko mkubwa. Chama alipelekwa kamati ya nidhamu kwa makosa yake ama alipelekwa kamati ya ufundi? Kamati ya ufundi iliyo chini ya Suleiman Halub inahusiana nini na nidhamu? Kamati ya nidhamu ipo chini ya Suleiman Kova au sekretariat wameshindwa kutofautisha hizi kamati? Kwa nini wapo ofisini kama ndio hivyo? Kulikuwa na ulazima gani wa mkanganyiko huu? Aibu, idara ya habari inapaswa kuona aibu kwa kutoa vitu vyenye mkanganyiko kwa umma. Kuna mahala unasoma wanasema bodi imeridhia na kusitisha kumpeleka kamati ya maadili. Unajiuliza hawa watu vipi? Kamati ya maadili inaingiaje hapo? Lakini pia nimejifunza kumbe tangu waseme wanampeleka kwenye kamati ya nidhamu bado alikuwa kwa Benchika, wale kwa kina Kova hakufika. Anyways, muhimu Chama ameomba radhi, amesamehewa, ila secretariat ijue namna ya kuhabarisha umma, sio kutupikapika mambo kama hivi. Amkeni, details kwenye habari na kazi zenu ndo kila kitu. Fanyeni kazi, mnatoa sana maboko. Ni Jemedari Saidi akiwachana idara ya habari ya Simba Sports Club kuhusiana na taarifa ambayo waliitoa kwenye wakati wanamsimamisha Clatous Chota Chama na Nasor Kapama, wakasema wanampeleka kwenye kamati ya nidhamu, lakini Mwamba Lusaka anaonesha hata kwenye kamati ya nidhamu hakufika baada ya taarifa ya leo ya kusitisha kumpeleka huko. Ina maana Mwamba Lusaka alikuwa kwa Benchika wanazungumza, baada ya kukiri kwamba ameomba msamaha, viongozi wa Simba wakaamua kumsamehe na kumrejesha kikosini. Ndio maana Jemedari anasema suala la Chama limeichanganya sekretarieti kuliko hata Clatous Chota Chama mwenyewe, huku akisema ni aibu, aibu kubwa kwa idara ya habari ya Simba kutoa maboko kama haya, taarifa zenye mkanganyiko mkubwa kwa umma. Kuna kitu cha kujifunza, wanapaswa kuwa makini zaidi wakati wanatoa taarifa zao zote kuhusu